Bado tumeenda kwenye maboresho ya kosi, umemchukua Kibabage, njoo kaa hapa. Fullback namba 2 Kapombe ashachoka, kila siku anatuchoma. Kuna mechi za Waarabu, Waarabu wanakimbia. Kapombe sio mkimbiaji. Sawa. Kuna game kama zile unakuwa na fullback ambaye anacheza na vijana. Anapanda anashuka, anapanda anashuka. Wewe unakushindana na Afrika? Unamteka Kapombe misimu yote hiyo. Kapombe akimbia hapa mpaka pata tayari mtu ashamwacha ashaondoka. Hata juzi kachomesha chuma moja na kuna nyingine kachomesha, sema tumekoswa.
Sasa kwa hali hii katika mechi ambazo zimebakia hapa nyumbani mnajiona
Hatuna chetu. Katika michezo mitatu ambayo imebakia msimu huu, mimi niwe tu muwazi. Hakuna kitu ambacho klabu ya Simba msimu huu tutapata. Yaani msimu huu hakuna kitu ambacho klabu yetu tutapata hata kimoja.
mmekwama. Mmekwama
Mara ngapi sasa? Hilo liko wazi.
mara ya tano.
Sio tu kukwama kwamba labda kwenye ligi, yani kila sekta msimu tumekwama. Wewe unahitaji maboresho ya timu, unamrudisha Chama. Chama ambaye aje ku replace na nafasi ambayo kaacha Jean Charles Ahoua. Ahoua msimu kaanza kiwango kipo chini. Performance yake ya msimu pita tukuiona. Chama ana performance gani msimu huu? Yaani Chama msimu ambacho kafanya kumzidi Ahoua ni kipi? Hakuna. Maana yake umemsajili Chama kwa sababu umekwama. Bosi hatoi hela.
So experience.
Una ya nini sasa? Mpira unataka experience sasa hivi? Ya kazi gani? Wakati Simba anakwenda kumtoa Sivita, ilikuwa na uzoefu gani? Mpira ni quality, sio uzoefu. Sajili vizuri, tengeneza timu bora, utashinda.
Young Africans unawaonaje?
Wanajitahidi. Sipendi labda kuwazungumzia kwa mazuri zaidi, ila kwa sasa hivi ametuzidi kila kitu. Wana bosi Mwarabu, sisi tuna bosi Muhindi huko. Kwanza ni sehemu ambayo tayari washatupiga bao. Wanamfanya kazi ama rais wa klabu yao ambaye ni kijana na anatumika, anajitoa. Sisi tuna mafadho kwa sharizika. Wote mwambia Mangungu kila siku tena wanachama anakubali. Gwambina kila siku anakimbia hapa. Akitokana na kina GB68 na waita na hapa posho, mambo yanaisha, wanaendelea na mambo mengine. Hapo na viongozi hapo. Kwanza bosi achie timu. Akiachia timu bosi, halafu ile bodi ya kurugenzi ivunjwe. Sawa? Yaani timu ina mwekezaji afu na rais wa klabu. Ambao rais wa klabu atoke kwa mwekezaji. Huwezi kuwa na viongozi sita. Yaani Mangungu anaongea, Magoli ni kiongozi, Mo ni kiongozi, Zubeda naye ni kiongozi. Nani anaongoza timu sasa? Timu lazima iweke mipango vizuri, sawa? Baada ya Mo chini kuna labda kama ni Zubeda kama ni nani. Yaani huyo ndo anakuwa final say. Umeelewa? Sasa hivi Mangungu ana 51. Akienda kwenye bodi ni mwenyekiti msaidizi. Nani anamtuma mwenzake? Mwenyekiti wa bodi kawekwa na mwekezaji. Yaani mtu ambaye anahujumu timu na anaua timu kamweka mtu wake asimamie timu. Timu itasogea?
Huwezi kupata mafanikio.
Mo anatakiwa ajue kwamba yeye tayari ashamshindwa GSM. Yaani Mo anatakiwa ajue hicho kitu kwamba yeye kwenye mpira wa Bongo ashamshindwa tajiri wa Yanga. Yes, mwana Simba mwenzetu. Aachie timu kwa faida ya timu, tumchukue tajiri ambaye ataweza kuendana na spidi ya GSM. Wewe umemshindwa Alani Okero mwanzo wa msimu. Si ndio hivyo? Umemshinda Okero kwa target kwamba yule ana mkataba mkubwa, maana yake pesa hujafika. Tumekaa miezi minne tu. Yanga ameenda amemngoa pale. Asemu niambie huo mkataba ulikuwa na ukubwa kiasi gani? Ambao umepungua miezi minne tu mwenzao ameenda amemchukua.
Kwa ni nguvu ya pesa.
Ni nguvu ya pesa ambayo sisi hamna. Hivyo kama juzi watu wanachangishana pesa za usajili, sasa timu inaenda hiyo. Alafu hata habari zote nje.
Ah, shebi.
Kwani kina Chama amekujaje pale Simba?
Bakuli lilipita.
Sio bakuli tu, ni wachezaji ambao tumekwenda kuwaomba. Kwa sababu ile bodi sasa hivi Friend of Simba wanadai timu. Kule timu anadai wachezaji. Yaani Simba inarudi kule kwamba bwana kasajili wachezaji lete weka hapa. Tajiri amesusa. Na sisi tunamwambiaje tajiri? Hatumbembelezi. Kwa sababu hata tushamchoka. Yeye kama amesusa, asuse mazima. Achie timu, sawa. Tuchukue hata kama ni Mwarabu wa Tabora mlima Maembe kwa aongoze timu. Timu inaongoza matajiri wa Arabu. Yaani mimi ningemuona Mo ni mtu ambaye labda anafikiria mbali kwamba angeamua kutia batu na GSM aendelee kutawala mpira. Kwa sababu siku zote kitu kimoja ambacho natakiwa ujue, ili ufanye vizuri kimataifa, Kwanza lazima utawale soka la ndani. Sawa? Ukishatawala soka la ndani, maana yake unakuwa unapata utulivu wa kupanga mipango ya kufanyaje, kwenda kufanya vizuri kimataifa. Tumeona Simba msimu huu kwenye ligi na babaika, kimataifa na babaika. Maana yake una pressure nyingi. Yaani hapo hapo unatamani uchukue taji la FA ambalo una ubavu.
Ndio.
Unatamani uchukue bingwa wa ligi kuu ambao inabidi utumie pawa kubwa sana. Lakini pia hapo hapo ukafanya vizuri kimataifa. Ukatumia pia nguvu kubwa. Kipi utafanikiwa? Ukienda sokoni umemchukua Mligo, umemchukua Chama, njoo kaa hapa. Wanasema tumeamua kunyamaza tu. Ila hata huyu Chama dharau alizoondoka nazo hakutakiwa arudi. Mchezaji ambaye yuko kwenye klabu kwa dharau, ili umrudishe anatakiwa awe na kiwango ambacho kila mtu kimwambia kwamba sasa hapa hatuna namna. Chama sikacheza juzi. Sasa niambie performance ya Morris Abraham first half na Chama. Nani kafanya vizuri? Morris kuna moja kachukua kamwekea nani Soa ile mapema tu. Soa kaenda kaikosa ile. Chama alifanya nini juzi?
Kutengeneza nafasi.
Maana yake umefanya usajili wa mtu ambaye yani timu yako ina tatizo. Halafu ukafanya usajili wa mchezaji ambaye hana uwezo kuliko yule ambaye ni tatizo. Simba iliyotengenezwa sasa hivi ni level moja kwenye bato na quality ya wachezaji na Singida Black Stars, sawa? Na hawa kina TRA ndio level zetu hizo sasa hivi. Lakini Yanga na Azam kuna namna anatuzidi sisi.
Simba level yake wakina TRA.
TRA kina Singida. Maana yake season hii nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Sisi tuiache, tuanze vitu vingine sasa.
Mwanzo la tatu na ya nne.
Nafasi ya tatu, nafasi ya nne, mpira ni mipango. Mipango hatuna. Mpira ni uwezo, uwezo hatuna. Kipi tumebaki nacho sasa?
Kumuomba Mungu.
Nani ambaye amombi Mungu? Nani amombi Mungu? Simba na Yanga haziombi Mungu, zinaroga. Toka lini Simba na Yanga ikiomba Mungu?
Simba si mlifanya albadili juzi.
Nani umemsikia kadhurika? Siku amesema kuna jasusi. Nani kaanguka? Imani ya Simba na Yanga ni kuroga. Ndio maana uwanja wa Taifa kila siku watu wanaulinda usiku siku za mechi. Kwani kwa nini mechi ya tarehe 8 ilivunjika machi? Mmoja ameingia ndani, mmoja hajaingia ndani. Sawa. Maana yake alioingia ndani kuna vitu kaweka. Kwani waliweka sumu?
Walisema wamefanya mazoezi.
Sasa mazoezi ya dakika 10. Mpira wa Simba na Yanga, Mungu sisi kwenye mpira huku hajaingia. Huku ni ushirikina. Kwa wale mabwana wale. Yaani kila kitu ametuzidi. Tajiri.
Wanaye.
Muhindi kwa Mwarabu. Mwarabu kashinda. Uongozi, yani rais wao yule Harris yule. Sawa. Mchukue Triagain, chukua Mangungu, chukua huyu mzee wa sasa hivi huyu Magori huyu. Sawa. Waweke pamoja bado hamfikii Engineer Hersi.
Ah, Shebu.
Amini. Na ndio maana mimi kiasi tunawaambia watu wa Simba, yule Swedi Mkwabi alikuwa na lengo zuri na ile timu. Si alikuwa mwenyekiti baada ya Veva yule. Alifanyaje?
Alijiuzuru baada ya kuwa Simba mambo sio mazuri.
Kwa nini alijiuzuru? Sio mambo sio mazuri. Yule anaingia mwenyekiti Swedi Mkwabi, Simba ina bosi ambaye ni Mo. Timu inaanza tu kwenye uwekezaji. Mo ndo top. Amepoa pale, kila kitu anaamua yeye. Mkwabi anamwambiaje Mo, sikiliza. Mimi nataka Simba ambayo yani hata kama kesho wewe haupo timu inafanya vizuri. Sio ukiwa na mafua ukienda kuishi Uarabuni si wapi, huku timu inaumwa huku. Ama mambo mimi sitaki. Tujenge timu ambayo itakuwa ikutegemee wewe. Yaani wewe unakuwa ndo njia kuinua hii timu. Usisimame hapa kama bosi. Kaa kama mwana Simba. Wewe si unaipenda timu? Mwaka una hao jamaa na akili za kesho, na mimi nataka watu wenye akili za jana wewe. Figisu figisu. Ah, kina Magori hao. Magori sio. Magori akaanza mbwembwe, oh, ameingilia huko, ametokea huko, ameenda huko, amerudi, amefanya hivi. Anajifanya naye anataka ajiuzulu kwa sababu ya gani? Anamkwepa Mkwabi kwamba Mkwabi anamhujumu. Sawa. Baada ya hapo Mkwabi anajiuzulu, anapewa timu na Kaduguda. Wewe kwa akili yako sasa, yani kwa akili yako wewe. Kaduguda anaweza kaa kama mwenyekiti wa Simba?
Mwina Kaduguda.
Yani kwa akili yako unataka timu iende mbele, ujenge timu imara.
Simba wa Yuda.
Kaduguda anaweza kama mwenyekiti wa Simba?
Kwani hawezi uwezo huo hana.
Alikuwa mwenyekiti wa Simba na maboresho yote ya katiba yanafanyika, Kaduguda ndo mwenyekiti ambaye alikaimu nafasi Simba. Sawa. Matokeo yake umefanyika mchakato ambao Mo anajua ule mchakato hauwezi kukamilika. Wakafanya alivyofanya wao kumfanya Mo aonekane kama Mungu mtu pale Simba. Kwa maana kama anaichukua ile Simba anaiangamiza, watu waangalie tu. Na alifanikiwa. Leo hii Mo ukiongea bana bilioni 80. Sasa Mo bilioni 80 sawa, bilioni 80 tumekubali.
Ndio.
Hizo pesa umempa nani, umezipeleka wapi?
Mmefanya usajili juzi hapa Januari, ni Januari. Wamekuja watu wa kimataifa, achana watu wa kuokota. Kwenye usajili ambao mmefanya, mmemuuza Mukwala, si ndio hivyo? Mmemuuza nani? Jean Charles Ahoua. Watu nafikiri ni wawili ambao wameuzwa.
Mkwala na
Hakuna hata mmoja alivunjiwa mkataba hapo. Wote mmeuza. Lakini mwisho wa msimu kwenye usajili, kusema hata ile bajeti ya bilioni 30 hewa, hizi pesa ambazo wachezaji wanauzwa hazitajwi. Manake bosi ambaye anaongoza timu, mwenyekiti wa klabu, CEO wa klabu na mwenyekiti wa bodi, wote wanaishi kwa kauli hii moja. Yani Mo ni remote, yeye ana control wale. Mangungu sikiliza. Tutasema bajeti ni bilioni 30, ila kwenye msimu tutatumia bilioni 10 au bilioni 5. Tutasajili wachezaji milioni 200. Wale kina Alassane Kante wachezaji wa bei ya kawaida tu. Kina Nabi Kamara wale. Sawa. Mwisho wa msimu Mangungu anatukana, anaambia Mangungu tulia, yeye anaangalia mfuko wake. Hivi yale matusi ya Mangungu yale asingejiuzuru. Na ndio maana uchaguzi mpaka saa hizi wanasimba anapigishwa. Leo hii unaweza kuona bwana unapewa uchaguzi ni mwakani. Yaani wanasimba wenyewe mpaka leo hawajui uchaguzi ni lini.
Si mwezi wa pili hapo tunaelekea katika uchaguzi.
Nani umemsikia anaongelea uchaguzi mwezi wa pili? Uchaguzi ilibidi mpaka sasa hivi Januari, sawa. Watu wanachukua fomu, michakato inaendelea. Uchaguzi mwezi wa pili, fomu watu wanachukua lini? Januari tarehe 5 wasajili wanachama wapya. Umewaona? Kocha kufanya Mangungu muda wake ushaisha. Aitishe uchaguzi, watu wachukue wenyekiti waondoke. Bosi naye ameshindwa kushindana na tajiri mwenzake ambaye ni mpinzani ambaye ni GSM. Misimu minne ametolewa knockout. Kwa sababu GSM Yanga na msimu wa 5 huu yote kachukua, na msimu ana asilimia 90 anaenda kuchukua. Mo amemshinda utajiri. Kwa Mo naye sasa achie timu. Tukikosa bosi, kwa sababu Simba sasa hivi ni kama inaishi kwenye mfumo wa bakuri, mfumo ule wa hali mbaya. Achie timu Mwindi. Tukikosa bosi, tutaishi maisha ambayo tuliishi utawala kina Rage na kina Aveva. Mwisho wa msimu nafasi ya 3 ya 4 sawa, ilikuwa ndo maisha yetu. Si ndio hivyo? Kuliko sasa hivi unakula ugali kwa picha ya samaki. Yeye unajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Sasa ina maana gani sasa?
Shukrani sana Shebby.
Pamoja mwanasharikani.
Asante sana.